Allah mtukufu anasema, wallahu yad'u ila dari salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitume aliyowatuma kwetu anawaita watu katika nyumba ya amani. Wallahu, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, yad'u, anawalingania watu kupitia mitume wake, anawalingania ila dari salam, wawaitike mijumbe hao ili hao watu waende katika nyumba ya amani. Katika Suratu Zumar Allah mtukufu anaelezea hali itakavyokuwa siku ya Kiyama, akiwazungumzia watu wema anasema, wasiqa alladhina taqaw ila aljannati zumara hatta idha jauha futihat, ndiyo wafutihati abwabuha waqala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha aminin khalidina. Ingieni katika nyumba hizi za amani, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu lenu, ingieni katika makazi ya ukazi wa milele. Hili tangazo watapewa wacha Mungu wenye kutekeleza amri za Allah, wenye kuyaepuka makatazo ya Allah. Siku ya Kiyama watakuwa wakitangaziwa hivyo na hazanatul janna, wale askari wa peponi. Kwa hivyo Subhana ndiyo anatuambia hapa, wallahu, na Mwenyezi Mungu jalla jalalu, yad'u, anawaita watu kupitia mitume wake, anawaita ila dari salam, waitike wito wake ili waende katika nyumba ya amani. Wayahadi, na anawaongoza kwenda katika nyumba hiyo, man yashau, wale wanaotaka kwenda katika nyumba hiyo, Allah anawaongoza ila siratin mustaqim, kupita katika njia iliyonyoka. Tulisema katika hadithi ambayo Jibrilu na Mikail walikuja katika wahai akiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amelala, na wahai wa mitume au ndoto za mitume ni wahai. Wale malaika walikuwa wanasema mfalme amejenga nyumba, tukasema hiyo nyumba iliyokusudiwa ni Uislamu. Ndani ya Uislamu Mwenyezi Mungu akaweka matunda. Hayo matunda, hiyo karamu ndiyo pepo. Lakini baada ya kuweka pepo, Mwenyezi Mungu Subhana akawatuma wajumbe wake wawaalike watu kwenda katika hilo jengo alilolijenga Allah ili wakapate karamu iliyo ndani ya nyumba hiyo. Tukasema jengo lenyewe ni Uislamu, karamu yenyewe ni pepo, na huyu anayewaita watu katika hiyo karamu ndio hawa mitume aliyowaleta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mola wetu mtukufu anatangaza, wallahu, na Mwenyezi Mungu Jalla waala, yad'u ila dari salam, anawalingania watu kwenda katika nyumba ya amani, anawaita watu katika Uislamu. Yad'u ila dari salam, Mwenyezi Mungu anawaita watu katika nyumba ya amani. Ay yad'u ila aljanna, anawaita watu kwenda peponi. Dari sururi wal iqama, ikiwa ni nyumba ya furaha Ikiwa ni nyumba ya ukazi wa milele. Wayahadi, na Allah humuongoza na kumpa hidaya, man yashau, yule anayetaka hidaya na kushikwa mkono na Allah, hushikwa mkono akaongozwa ila siratin mustaqim, kuelekea katika njia iliyonyoka. Ayuwasilu, anamfikisha manshaa, yule atakayetaka hidayatahu, kuongoka kwake, anamfikisha ila tariqi almustaqim, katika njia iliyonyoka. Wa huwa dinul islam, na njia iliyonyoka siyo nyingine bali ni dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu ndiyo njia iliyonyoka, ndiyo njia itakayokufikisha salama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaposema dini ya Uislamu, sio tu kule kuitikadi kwamba wewe ni Muislamu au wewe ni muumini, bali Uislamu wako uambatane na matendo, imani yako iambatane na matendo. Falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqabatin au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba thumma kana minalladhina amanu. Uislamu wako uwe na matendo, ndiyo utakuwa umepita njia ya sawasawa. Matendo bila ya imani habaa manthura, na imani bila ya matendo faida yake ni ndogo mno. Tayib, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila tariqin mustaqim. Lilladhina ahsanu, kwa wale watu ambao watakaofanya matendo mazuri, watakaofanya matendo mema, watakaofanya matendo ya kumridhisha Allah, alhusna, watu hao tayari wamethibitikiwa na malipo mema mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ay lilladhina ahsanu bil imani, wale waliofanya matendo mazuri kwa imani ya kumuamini Allah, wal amali salihi, imani yao wakaiambatanisha na matendo mema, lahumul husna, watu hao wameshathibitikiwa na wema. Wema gani waliothibitikiwa nao? Ail jannatu, wamethibitikiwa watu hao na pepo. Mungu anawathibitishia pepo watu gani? Alladhina ahsanu. Sawa. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi, nani mwenye maneno mazuri, nani mwenye matamko mazuri kumshinda yule ambaye anawalingania watu na kuwaita katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amila saliha, alafu akafanya matendo mazuri yeye mwenyewe. Waqala, alafu akasema kwa matendo yake, innani minal muslimin, mimi ni katika watu waliosalim amri kwa Allah.